Nini unaangalia hapo wewe mzee?
Ai, ni preparation jameni.
Ya nini?
Tuko pale Etihad. Na tuko na Arsenal. Mtulie bwana. Hii hapa ni kwenye raha atakuwa. Mabao zitaingia kama risasi jameni. Ai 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 ai. Wewe Haaland. Haaland. Na kutoka na kijana anaitwa Semenyo. Semenyo na Doku wako. Ai ai ai, hao watu wataumia jameni. Watu wangu tumesema hii mpira ya Arsenal na Man City. Najua vizuri Arsenal watapigwa. Hata mafans wenyewe wanajua watamalizwa. Lakini hii game hatuwatch hivi Nairobi. Hapana. Hii game tumesema tuna watch Timba XO, Timba Auto pale Eldoret. Watu wafika haraka haraka mazee Arsenal wapigwe bao tatu. Tuende home kama tuko na furaha. Tuende home kama tuko na furaha. Uwanja ni safi pale Etihad. Nyasi tu, nyasi safi. Na ni mbaya watu wangu. Na sio uongo. Arsenal wanakula ngapi? Wanakula ngapi?
Wakona ni nini bwana?
Niko nifanya bwana.
Umejam.
Nimejam nini?
Wakona umejam.
Nimejam bwana kuke, nimejam bwana. Man City nyinyi. Man City nyinyi. Bwana watu hawezi kuwa tuibie vikombe zote bwana. Tuwe tuchukue Carabao Cup, wanataka wachukue FA, alafu EPL pia. Tumejam bwana, tumejaa ngori. Na Arteta alisema confire. Arteta peke yake alisema confire. Hata mimi ni confire.
Umejam.
Sijajam bwana, ni confire bwana. Mimi nawaambia bwana. Watu wangu Arsenal, kalma kalma tranquilo. Unaona Ricardo kala kala. Nimeona confirm, nimeona kwa pale training. Itakuwa mbaya, nimejam bwana. Eh, hiyo haiwezi enda nazo wote bwana.
Kama kuna timu sahihi kila mtu anatamani ya lose points, ni Arsenal, team ndogo sahihi. Bwana watu wangu naona hata wako na Manchester City na wako pale Etihad. Kwenye wakienda hatoi na points, hawatoki na point hata moja. Bwana pale wanamaliza mapema asubuhi. Hiyo ndio siku wala wanatoanga nywele hivi. Bwana hiyo ndio siku ukiona Semenyo unashangaa anafunga bao aje. Bwana itakaa mbaya watu wangu. Doku si yako hapa. Kijana wa kushanda. Watu wangu hii yetu tumesema pana. Hii yetu cha tuweke hapa Nairobi. Tunapatana pale Eldoret. Timba XO, Timba Odo. Watu waja hapo juu itakaa mbaya. Arsenal wakikosa points, bwana kila mtu anasikia raha. Sasa hii team zote zikilose, everybody is normal. Lakini Arsenal ikipoteza, bwana tuko na furaha kubwa sana bwana. Ni sherehe tunapiga na kila mtu anakula vizuri vizuri. Ni mbaya watu wangu, watu wa Eldoret. I'm coming man, ni mbaya.
Sahi mi najua mna plan kutukazia, msijifanye ati hamtukazii. Tunajua mna plan kutukazia, mnataka ati Manchester City sasa ipige Arsenal ati ndio tusibebe Premier League. Tunajua. Na mimi nataka niwaone mapema tu hivi. Nataka mjue hivi, tushapiga zoezi, players wako tayari, coach ako tayari, fans tuko tayari, kila mtu ako ready. Tunajua kile tunafaa kufanya. Tunafaa kukanyaga hii Manchester City and we are more than ready. Juu hii nayo, hii itakuwa ni kulimana, kupimana nguvu, kuchinjana, mauano, kifua kifua, kaende kaende. Wakileta tunaleta, wakijaribu kutaka kufunga tunaenda kufunga zaidi. We are more than ready bana. He, nyi kazeni tu na mkaze zaidi, lakini wakati tutashinda mkumbuke pia kutucongratulate. Juu msipo pia mnaweza kaa. Anyway, tukutane pale ndani ya Alpha Kir Lounge pale Mirema Drive. Muone venye tunachinja hii Manchester City tukimaliza hii. Hii tunamaliza once and for all. Arsenal the best, far above the rest. Simple.
But watu wangu wa Eldoret tupatane pale Timba XO, Timba Outdoor. Tukikuja ku hate watch Arsenal, sisi kama fans wa Manchester City since 1900 BC tuliwaambia goal ni moja, ni Arsenal itoke trophyless na kila mtu atawin. Everybody will go home winning something. Arsenal ikitoka trophyless, everybody ataenda home kama kuna kakitu. Na sisi tunafurahia. Mimi hata nitoke trophyless, na Arsenal itoke trophyless. That's a win for me. Because Arsenal walikuwa wanaongelea quadruple. Sasa hii hata double inaweza kaa ngumu na ni mbaya. Mbaya. Timu bado ni Manchester United guys, watu wangu wa Timba, watu wangu wa Eldoret Home of Champions, tupatane pale Timba XO. Ni mbaya.
Watu wa Arsenal, sisi kama Manchester tumesema mutalipa.
Dear God, it's only these two remaining. Ni hizi tu mbili zimebaki shughuli. Hata tu unaona.
Na siweze kuombea hata bibi.
Kwani hii exam ni X tu kila mahali?
Eh?
Mnaanguka question 1 X.
Carabao X, FA X.
EPL ndio unasema ni hizi tu mbili.
Ni it is easier for you to get a wife, eh?
Bro.
Ati ilikuwa oh, quadruple.
Quadruple.
Yani eka tu couple.
Hapa.
Alafu ke idioti X Njeri Melissa.
Treble ishakuwa trouble. Double hapa double.
Eh?
Niache tu niombe shuali.
Ni sawa.
Lakini unapea Mungu kazi ngumu pia wewe.
Mwache tu niombe.
Wanaombea nani hao?
Hata wakatize maombi yangu Sunday kitaeleweka pale Red Room in Kilimani at the TCL Watch Party. Haitakuwa rahisi. Manchester City wewe.
Arsenal versus Manchester City tunacheza kesho, na hii game tunaenda kucheza Aram football, watu wangu wa Arsenal, na tutafanya all means tushinde hii game. Hii ni final ya EPL, lazima tushinde hii game, na itakuwa mbaya Manchester City, na sisi tushaji announce kama washindi wa EPL, na itakaa mbaya Manchester City.
Manchester City, be warned. Be freaking warned. As we are going to play with you, our mission is very simple. Humble you, harass you, humiliate you, and take you down. Yeah, because we know what is at stake here. We know the ultimate goal. The Premier League is the ultimate goal. And we have to beat you so that we can get to win this Premier League. Yeah, we know what we are supposed to do. The players are ready. Everybody's ready. We are more than ready for you, Manchester City. Anyway, the bag of goals is here, and the bag is indeed of goals. It is up to you, Manchester City, to decide. Do you want us to score 2? Do you want us to score 3? Decide and let us know, because us, we are more than ready. Anyway, Arsenal the best, far above the rest. Simple. Mukaze venye mnataka, lakini sisi kama Arsenal, hii nayo tunakula. Ai.
Haaland, we don't fear Haaland.
How old are you? How old are you?
24.
Respect.
We don't fear Haaland. We fear Kevin De Bruyne. But Haaland, no, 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 no.
No Haaland.
No Haaland.
We are going to beat you guys.
You are going to beat who? Who? Who?
Manchester City, we must beat you.
Who? Who? Ah, la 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 la.
Hakuna venye mtatupiga tu in a row.
Tuliwapiga just how many?
Two.
Just then which way?
So there is no way mtatupiga tu in a row. Sasa hii Mikel Arteta ako sawa, ameshapanga, mambo iko sawa.
Ah, tumewakanyanga shingo. Fire si fire.
Wewe ushai no. Listen, before that last loss that mlitupiga, when last did you beat us?
Yes.
Sisi tunajua very simple kwa Premier League. Hiyo ikikuwa mbaya labda draw, lakini we are winning that game.
Unajua ubaya watu wa Arsenal ni kujiexplain, sisi tutakupiga tu. Ni hivyo tu.
No, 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 we are winning this one.
Hakuna any like Rico Lewis, Nico O'Reilly ako rada mbaya mazee.
Hapana. Wewe waacha kuwe rada venye atakuwa rada.
Ako mbaya.
Kwani umefikiria?
Cheki, cheki, cheki. Wewe si unajua tena hizi pigo mara mbili.
Yeah.
Na wewe unajua Guardiola anajua kumaliza.
Mazee.
Anajua kufinish.
Yeah.
Kufinish.
Kufinish.
Tufanyeni hivi. Kesho tupatane Alfakir mapema tuone game ya Arsenal bana na tukaze. Wakudumu wadumu, wakukaza wakaze, mbaya mbaya.
Lakini tunawapiga.
Kumbe mtu wa Manchester anakuwa na akili. Kumbe mtu wa Manchester anakuwa na akili saa zingine wakitaka.
Nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Mungu Baba, jameni, tunaombea timu yetu kubwa ya Arsenal ushindi against Manchester City. Tumeteseka miaka 21 bila kubeba ubingwa wa England. Mungu, tunakuomba leo, kemea mapepo ambayo imezuia kwamba sisi tusipige Manchester City. Maadui wako kila mahali, maadui wako kila kona, wametumwa na nguvu za shetani, nguvu za giza. Lakini Mungu wewe, hakuna Jehova kama wewe pale juu mbinguni. Tunaomba nguvu zako leo zishukie Arsenali, shukie David Raya aweze kuona lango vizuri, shukie Victor Gyökeres, mpe nguvu kwa miguu, akipiga nduki, Donnarumma dhani ni chiti anakuja kwa goal, jamani, atoroke mbio. Mungu, tunakuombea timu yetu ushindi. Tumeteseka kwa muda mrefu, maadui wametupangia kuchekelea jameni. Jana Manchester tazama, walishinda mashetani wekundu, hawakukemewa, hawakulemewa, lakini Mungu tuweze kupa nguvu sisi kama watu wa Arsenal, tuweze kupiga Manchester City, tubebe kikombe yetu ya Premier League jameni. Nasema asante, nasema asante ewe Mungu wangu.
Saa hii ni saa 4. Nimejaribu kulala imeshindikana. Yaani mi nafikiria venye Man City tutapiga hii Arsenal. Lakini mi nataka kuambia FIFA hivi. Tafadhali game ya Chelsea na Man U ipeleke Sunday. Game ya Arsenal Man City tafadhali tunataka muilete Saturday. Juu sasa sisi tumechoka kugoja. Hii ni mambo gani? Yaani tunafikiria venye tutapiga hii timu tubebe hii kikombe. Bwana, tunataka kuambia FIFA tafadhali tuletee game ya Arsenal Sato, ama ikiwezekana pia kesho hiyo game inaweza pangwa. Mimi nafikiria venye nitapiga hii timu. Ati yo watu wa Arsenal sijui wo wanajichocha sijui watapiga. Mnapiga Man City gani? Hii Man City yenye inataka kubeba hii PL hii. Hii inataka kubeba hii PL. Bwana, hii timu tutaua. Hii timu tutaua. Si mnyi mnajua Man City. Bwana, Man City ukibakisha game za mwisho hapo ni win win win. Na hii Arsenal. Hii Arsenal.
Kitu inatenganisha na kichapo bana ni masiku tu, masiku tu.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend. Manchester United. Sisi na point 3.
Tusimame ndugu, twende kwake Bwana. Usisite ndugu, amka twende hima. Nimeamka tu nikasema wacha niende kanisa nikombee timu yangu Arsenal. Cause mari imefika. Arsenal inahitaji maombi kwa wingi. We need more prayers than anything else. Maadui ni wengi, wametuzunguka kona zote. I mean, we need prayers. Hata si unajua mnashangaa mbona sijavaa jezi ya Arsenal. Siwezi acha jezi ya Arsenal, ndio hii nimeweka kwa bag. Hii jezi lazima iende kanisa na mimi na nitapea pasta wetu aiombe. Cause ai peleka kwa Bwana upate baraka. I mean, we need prayers. Mungu Baba, sisi kama Arsenal, we just need the EPL trophy. Hatutaki vitu mingi. EPL trophy is enough. Anyway, tupatane after kanisa, tuende tukakazie Man City.
Manchester City ya Pep Guardiola, Manchester City ya mzee Kipara, wakibahatisha leo, wafanye tu makosa, wabahatishe jameni leo saa 12:30 wapige Arsenali, wapige Arsenali bwana, mniite umbwa bwana, watu wangu wa Arsenali, tupande pale Konka pale Ruaka, hapo ndo tunachia game yetu ya timu kubwa Arsenali, timu Bwakala. Hapo ndo tunabebea ligi. Tumebeba ligi pale Anfield, tumebeba ligi pale Old Trafford, tumebeba ligi pale White Hart Lane kwa ajili ya Tottenham ya kitambo, tumebeba ligi pale Stamford Bridge. Mungu, kwa nini historia isijirudie? Kwa nini historia isijirudie? Tubebe ligi pale Etihad Stadium. Leo tukibeba ligi, tukipiga Man City 9 points clear, tutakuwa tumewadeteriorate, tumewatoa mindset ya kubeba ligi. Sababu leo Mungu tunaomba tu kwamba leo tupige Arsenal, tupige Manchester City, na ni pale 6:30 pale Konka, pale Konka hapo Ruaka ndio tunachia hiyo game jameni. Fika mapema, shika kiti yako na usikose. Kosa uchekwe, kosa uchekwe, juu lazima tusherehekee kubeba ligi pale Etihad Stadium.
Chris, Chris, Chris.
Kwani ulikuwa uniache nini trophy parade wewe?
Hapana, ndio inakuja. Hebu angalie calculation, angalia tu hesabu faster faster.
Oh.
Hii hatuna masaa, masaa ni mbaya sahi.
Sawa.
Arsenal tuko how many points?
70.
City wako how many points?
64.
Goal difference tuko na 38. Au goal difference wako na 35.
38, tuko na 35.
Tunamaanisha tumeshinda mabao ngapi?
So ni tatu.
Mabao tatu. Tuko na game na wao hii weekend, sawa? Si tuko na 6 games au wako na 7 games because wako na one in hand. So tukidraw na wao hii game, sawa, ni point moja moja tumegawana.
Kweli.
Si tunaenda points ngapi? 70?
71.
Au wanaenda 60?
Naenda 65.
65. Si tutakuwa tumebaki na 5 games to go au 6 games kwa sababu ya hiyo in hand.
Ehe.
Tukiwin zetu zote how many points?
15.
15 plus 71?
86.
86 points. Alafu City wakiwin hizo zao zote sita zimebaki. Ukiadd kwa 64 ni kwa hiyo 65 inakuwa ngapi?
85.
85 points. Hiyo inamaanisha nini?
Sisi hao.
Trophy parade bado tuko. So please, hii weekend game bado iko live. Usikose kuwatch DStv channel 223 na GoTV channel 65.
65. Sawa.
Na umesikia venye wamesema UCL semifinals?
Nakwambia Haram Derby wapi?
Ati ni Haram Derby. Lakini we will be there.
We shall be there to Okay.
Good night. Tupatane wapi?
Haya.
Hizi ni news gani zinatufikia saa hii? Yaani mimi nilikuwa nimeenda kulala, lakini naona Fabrizio anasema sijui O'Reilly bana ako fiti kupatana na Arsenal. Sasa hii ni mambo gani? Yaani kila fan wa Man City alikuwa na stress, anasema oh, O'Reilly hachezi, sijui O'Reilly ameumia. Kumbe kijana ako fit, Starboy ako fit. Sasa nataka kuambia watu wa Arsenal, sijui hii nayo mtapondea wapi. Mimi nilikuwa nasema mtatupiga, lakini dawa yenyu iko fit, iko much much fit. Sasa sijui O'Reilly kesho mweke fullback ama tumweke katikati. Watu wa Arsenal mtuambie tumweke fullback ama tumweke katikati. Juu hata huyu akiweka fullback, akiweka katikati, mimi mwisho tunamuona namba 9. Tunamuona akipiga huko vichwa. Bana watu wa Arsenal si mtuambie. Kwa mmefurahia sijui oh, O'Reilly sijui achezi ameumia, ameumia wapi? Bana kijana ako fit. Na hizi ni news zenye tulikuwa tunataka bana. Nyinyi Arsenal, msikubali kucheza na Man City. Juu kijana huyu Starboy huyu atawaua.
Unaona kama yoyo alitu mislead team.
Mi kuna vile na feeling. Imagine every weekend niko at a risk of maziwa yangu kukauka.
Mi nashindanga nimelia hapa na mimi.
Naonanga tu game juu hao vijana na wameiva. Hata sielewi nalilia nini. Naambiangwa tu, oh, Arsenal, Arsenal.
Najua unamaanisha Calafiori.
Na Yesu.
Lakini
Kwanza Arteta.
Surely hata Arteta, Joy. Anyways, hii team hii itatumaliza jamanini.
Sio time.
Hata haihurumii mama amejifungua juzi.
Tuhame. Tuhame.
Tuhame.
Did I just hear anything, something like kuhama?
Kuhama wapi?
Na sijui ndo amehama.
Na
Kuhama, unajua msinipime, nimesikia ukimention ama tuhame team.
Ah ah.
Nyinyi badala sahi kwa mmeweka maombi, mnaendeleza maombi kuombea Saka apone, Jurrien Timber apone, Calafiori apone, Odegaard apone. Juu weekend tuko na game kubwa na tuko Champions League semifinal. Nyinyi mnaongelea story ya kuhama.
Kuhama wapi?
Sio ndio unaongelea story ya kuhama, unajaribu kugas up Chris ahame. Wacha niwaulize, wewe sasa nikikuambia uhame Arsenal, utaenda kusupport timu gani hata wewe? Utaenda kusupport timu gani yenye it's worth?
Ni Arsenal tu.
Hakuna ingine.
Hata Eh.
Ni hata huwa mna watch game kweli?
Na siko nini kwa GoTV channel 65.
Okay, sawa. Hii weekend Arsenal Manchester City tunacheza, sawa? Itakuwa channel gani DStv?
223.
Na GoTV?
Ndio hiyo nimesema channel 65.
Mimi na watchingi kwake. Hizo channel amesema.
Joy, tafadhali. Mimi nilikuwa msijaribu kunitoa kwa maombi munilete kusikia upuzi. Ama nyinyi ni plastic fans? Kama nyinyi plastic fans mseme tu nini?
Ai, nani amefanya BBL?
Hapana, ni hopes tu.
Okay, ni sawa. Endelezeni tu maombi. Mimi nataka hii Champions League na EPL tafadhali. Hii story na nisikie.
Oh, ukasirike.
I need Champions League and EPL.
Ni strict. Gosh.
Tulikuwa sema Arteta si type yako.
Ah, ah.
Bwana, hii kikombe lazima tubebe. Hii PL hii lazima tubebe. Hii nayo lazima tubebe. Hii hatuache. Acha nikunywe tu maji. Huyo tu maji. Zube, hii kikombe lazima tubebe hii. Hii kikombe lazima, hii kikombe tunakuja.
Inakuja Etihad.
Ngoja.
Hii inakuja Etihad Stadium.
Ah, ushamaliza maji na yeye.
Ah, ishaisha.
Si ashamaliza maji. Sasa hii chupa tutapea nani hii chupa?
Tafuta tupa mapema.
Ah, kuja kuja kijana, kuja. Wewe tupia hii chupa.
Hii chupa ya unanipea.
Tupia chupa. Ni nini wewe tulie? Msichike chupa. Ala, kutupa chupa tu kwani kuna nini bana? Chupa.
Mbaya.
Ai, kwani chupa iko na nini?
Bottle.
Baba, unajua raha yako mikononi mwako, shikilia Raya Baba, shikilia William Saliba, shikilia Jurrien Timber, shikilia Saka Baba, shikilia Eze, unajua Arsenal tuenda kula Baba, ndio unajua. Shikilia wote Baba, tukienda pale Moto, shikilia Madueke, shikilia Victor Gyökeres Baba, unajua baba, shikilia wote. Sijui nini fanya wote, hata unajua Baba, ukiweka kwa mkono itakula Baba. Shikilia wote, hata shikilia Arteta Baba, shikilia, shikilia, shikilia wote Baba.
Fire, see fire. Arteta is on fire. He's just qualified for the semi-final and he's saying he's going for two trophies at the end of this season. Acha tu niwakumbushe, Champions League si ya kila mtu. And number two, you will be facing us on Sunday. Manchester City that beat you in the cup. I know mtasema, oh, sahii mtakuwa na Raya, blah, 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 and all those stories. But we are ready for you. We will be live here at Al Fakir. Turn up. Let's see Arsenal wakikanyangwa shingo na wakipoteza ligi.
Yaani utapata fan wa Arsenal anacheka fan wa Chelsea ati amepigwa na ndugu yangu. Na huyo fan wa Arsenal amesahau ako na Man City. Sasa mimi nataka kuuliza, kesho nani atakuwa anachekwa? Ni sawa mcheke Chelsea venye mnataka, lakini kitu mnasahau, Chelsea ako na kitu ya kuonyeshana. Ako na Conference, ako na Club World Cup, ako na Champions League. Sasa we endelea kumcheka kabisa, na we kikombe kesho hauna. Kesho hauna. Bwana, mimi nakwambia hii timu hii, timu ya Man City, hii timu iko na O'Reilly, timu iko na Semenyo, iko na Rayan Cherki, ati ndio unataka kucheza nayo kesho? Bwana, hii timu itakuua. Man City itakuua. Watu wa Arsenal, mlale mapema kesho, muamke, muende kanisani, muoge by saa 7:30. Nataka kila mtu amekula supper, kila mtu amekula ameshiba. Juu sasa appetite tunakuja kuharibu appetite ya wiki mzima. Juu sasa O'Reilly kichwa kama teke, mtajua hii timu ni mbaya hii, na hiyo Premier League tunakujia.
Hotter than the rest. Better than the rest.